Mjambo na karibu katika taarifa yetu ya habari za jioni ya leo, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa munane mwaka 2026. Ikiwa itakuwa ni mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia mtandao wetu wa YouTube Congo Post News, hakikisha unajiabone, una comment, vile vile una partage ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku kupitia mtandao wetu wa YouTube, na langu jina ni Ite Idi George. Unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo inaendelea kwenda kwenye video, kwenye picha, na ukatupatia maoni yako au ukatujuza unaendelea kufuatilia ukiwa sehemu gani, na hapo sasa unaweza kupatia maoni yako aiza mapendekezo yako. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka mashariki mwa DRC, vile vile kona zote za dunia. Karibu. Tuanze na habari kutoka huko mashariki mwa DRC ambako mapigano makali yamezuka katika eneo la Kusisa kwenye groupment ya Ziralo katika eneo la Kalehe mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano hayo yanawakutanisha wapiganaji wa FARDC wanaoungwa mkono na wanajeshi au wapiganaji au wanamgambo wa kujilinda wanaojulikana kama Wazalendo wakipambana na waasi wa AFC M23 ambao wanadaiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya eneo hilo, mapigano hayo yaliendelea kwa nguvu siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa munane mwaka wa 2026 baada ya mapigano kuongezeka kwa takriban siku 3 kwenye mimili ya Igali. Taarifa za awali zinaeleza kuwa angalau watu wanne walipoteza maisha akiwemo mama moja pamoja na watoto wake wawili. Wanajeshi wanne wa Kongo wanadaiwa kujeruhiwa katika mapigano hayo. Hali hii imeonyesha kuwa utulivu uliokuwa umeonekana katika baadhi ya maeneo ya Kalehe umeanza kuvunjika tena. Kwa zaidi ya wiki moja, mapigano yamekuwa yakiripotiwa katika sehemu mbalimbali za eneo hili baada ya kipindi cha utulivu wa kiasi. Kwa upande wake, jeshi la Kongo linasema limefanikiwa kurejesha udhibiti wa maeneo kadhaa yaliyokuwa yameathiriwa na mapigano. Miongoni mwa maeneo yanayotajwa ni Chambombo, Sanje, Lumbishi, Kavumu, Lazirantaka na Numbi. Hata hivyo, licha ya kutangazwa kurejea kwa udhibiti wa jeshi, hali katika maeneo hayo bado inaelezwa kuwa mbaya, huku kukiwa na hofu ya mapigano kuanza tena. Hapo ndipo tunapoona changamoto kubwa ya kijeshi katika eneo la Kalehe. Kutoa eneo ni hatua moja, lakini kulinda eneo hilo na kuhakikisha raia wanarudi katika maisha yao ya kawaida ni jambo jingine. Endapo mapigano yataendelea kusonga mbele kutoka eneo moja hadi nyingine, udhibiti wa kijeshi unaweza kubadilika kwa haraka. Mbali na vifo na majeruhi, mapigano haya yanaendelea kuwa na madhara makubwa kwa raia. Vyanzo vya ndani pamoja na baadhi ya wahusika wa jamii ya kiraia wanaripoti kuwa wakazi wa maeneo yaliyoathirika wameanza kukimbia makazi yao kwa hofu ya usalama. Baadhi yao wameelekea katika maeneo ya Masisi mkoani Kivu Kaskazini wakitafuta maeneo ambayo inaonekana kuwa salama zaidi. Hii ina maana kwamba mapigano ya Kalehe hayana athari ndani ya Kalehe pekee. Yanapoendelea yanaweza kusababisha wimbi jipya la watu waliokimbia makazi yao, kuongeza mzigo kwa jamii zinazowapokea na kuzidisha changamoto za chakula, malazi na afya na usalama. Kinachofanya hali hii iwe ya kutia wasiwasi ni kwamba mapigano yameanza tena baada ya kipindi cha utulivu wa kiasi. Kwanza, eneo la Kalehe ni muhimu mkubwa kwa sababu linaunganisha maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Kwa hiyo mapigano katika maeneo kama vile Ziralo, Numbi na maeneo ya jirani inaweza kuathiri shughuli au usafiri, biashara na harakati za wananchi. Pili, kurejea kwa mapigano kunamaanisha kuwa utulivu wa muda au kuwa umegeuka kuwa amani ya kudumu. Bila suluhisho la kisiasa na kiusalama, maeneo yaliyodhibitiwa na upande mmoja unaweza kuwa uwanja wa mapambano tena. Tatu, gharama kubwa zaidi inalipwa na raia. Kifo cha mama pamoja na watoto wake wawili kinadhihirisha kwamba mapigano yanapofikia maeneo yenye makazi ya watu, familia za kawaida ndizo zinazowekwa katika hatari kubwa zaidi. Na nane, uhamaji wa wananchi kuelekea Masisi unaweza kuleta changamoto mpya katika maeneo ambayo tayari limeathiriwa na mapigano kwa muda mrefu. Kwa sasa hali ya usalama huko Kusisa na maeneo ya jirani ya Ziralo bado ni ya tahadhari kubwa. Mapigano kati ya FARDC, Wazalendo na AFC M23 yanaendelea kuleta vifo, majeruhi, uhamaji wa raia. Ingawa jeshi la Kongo linaripoti kurejesha udhibiti wa maeneo kadhaa, mapigano mapya huko Kusisa kunaonyesha kwamba bado kuna changamoto.
Changamoto kubwa ya kuimarisha usalama katika eneo la Kalehe. Jambo muhimu zaidi ni kwa sasa ni usalama wa raia, kuzuia kusonga mbele kwa uhamaji wa watu na kuhakikisha kuwa maeneo yanayodhibitiwa na jeshi yanapata utulivu wa kudumu badala ya kubadilika kuwa maeneo tena ya mapigano. Tuendelee na habari kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wasichana wawili wamevamiwa na kutekwa nyara na watu wenye silaha ambako hawakutambuliwa katika eneo la Iyana wilayani Walikale mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mkoani Kivu Kaskazini. Tukio hilo limetokea Jumatano tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2026 kwenye barabara inayounganisha Mutongo na Nyabiondo wakati wasichana hao walipokuwa wakisafiri kati ya vijiji vya Manyema na Misheshe. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, walivamiwa na watu wenye silaha ambako kwanza waliwapokonya mali zao kisha wakawachukua na kwenda nao katika maeneo ambako hadi sasa hakujajulikana. Baada ya taarifa za tukio hilo kufika kwa vyombo vya ulinzi, hatua za haraka zilichukuliwa. Vikosi vya ulinzi vilifanya operesheni katika eneo hilo na kufanikiwa kuwakamata watu wawili walioshakiwa kuhusika na tukio hilo la utekaji na uporaji. Washakiwa hao kwa sasa wanashikiliwa na vyombo vya ulinzi mjini Mutongo huku uchunguzi ukiendelea. Taarifa hii pia imethibitishwa na mkuu wa groupement ya Iyana Mwami Kitwana Ngulu Serafin ambaye anaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya usalama na juhudi za kuwapata waathirika. Hata hivyo, jambo kubwa linalosubiriwa sasa ni kupatikana kwa wasichana hao wawili wakiwa salama. Kukamatwa kwa washakiwa wawili ni hatua muhimu katika uchunguzi, lakini bado hakujatoa majibu kuhusu walipo wasichana hao wala nani hasa alihusika katika kupanga na kutekeleza utekaji. Tukio hili limeibua wasiwasi mkubwa kwa sababu limetokea kwenye njia inayotumiwa na raia kusafiri kati ya vijiji. Maeneo ya vijijini yenye ulinzi mdogo yanaweza kuwa rahisi kwa watu wenye silaha kuwavamia wasafiri, hasa wanawake na watoto au vijana wanaosafiri bila ulinzi. Kinachotia wasiwasi zaidi ni kwamba tukio hili halionekani kuwa la ghafla kabisa. Kwa zaidi ya mwezi mmoja, uongozi wa groupement ya Iyana ulikuwa tayari umeonya kuhusu uwepo wa wanaodaiwa watu wenye silaha katika sehemu hiyo ya Walikale. Mkuu wa groupement alikuwa amezitaka mamlaka za usalama kuanzisha uchunguzi wa haraka ili kubaini makundi hayo na kuzuia mashambulizi dhidi ya raia. Kwa mtazamo wa kiusalama, tukio la sasa linaonyesha umuhimu wa kuchukua tahadhari mapema wakati taarifa za uwepo wa watu wenye silaha zinapotolewa na viongozi au jamii. Ikiwa taarifa hizo hazifanyiwi kazi kwa haraka, hatari inaweza kuongezeka na athari usafiri, biashara na maisha ya kila siku ya wananchi. Wadau wa jamii sasa wamezitaka mamlaka za usalama kuongeza operesheni za utafutaji, si tu kwa lengo la kuwapata wasichana hao, bali pia kubaini mtandao mzima unaoweza kuwa nyuma ya utekaji huo. Pia wanataka uchunguzi wa kina ufanywe dhidi ya waliokamatwa ili kubaini kama kuna watu wengine walihusika. Pendekezo lingine ni kuongeza doria za mara kwa mara kwenye barabara ya Mutongo Nyabiondo, hasa katika sehemu ya Manyema hadi Misheshe ambayo sasa inaonekana kuwa eneo hatarishi. Wadau pia wanapendekeza kuwekwa kwa vituo vya muda vya ukaguzi wakati wa saa ambazo raia wengi husafiri. Kwa ujumla, tukio hili ni ishara nyingine ya changamoto za usalama zinazowakabili wakazi wa maeneo ya vijijini ya Walikale. Jukumu la mamlaka sasa ni kuwakamata baadhi ya washakiwa, bali kuhakikisha kwamba wasichana hao wanapatikana salama, wahusika wote wanatambuliwa na usalama wa barabara hiyo unarejeshwa. Jamii ya Iyana inasubiri majibu ya haraka kutoka kwa vyombo vya usalama, huku matumaini makubwa yakiwa ni kwamba wasichana hao wawili watapatikana wakiwa salama na kurejeshwa kwa familia zao. Baada ya kusikiliza matangazo yetu kutoka sehemu mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji, tuendelee katika taarifa yetu ya habari za uchambuzi. Ungana nasi mpaka mwisho. Karibu.
Ukweli au uongo?
Ukweli au uongo?
Habari mpenzi wa RFI Kiswahili, karibu kwa pamoja tuchunguze habari mitandaoni ili tutofautishe zile za uongo na zile za ukweli. Uko nami Jupiter Mayaka.
Mimi naitwa Hilary Ngati, tunashirikiana na wenzetu La Benevolencija, na wiki hii tunaangazia mkusanyiko wa picha zinazodai kuwa vikosi vya Marekani vimetua kule Bujumbura kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika vita vyake dhidi ya Rwanda.
Kadhalika tunafichua ukweli kuhusu video iliyohaririwa yenye madai ya kupotosha kwamba makamu wa rais Duterte ameapishwa kuwa rais wa Ufilipino.
Bila shaka hapo ulipo ukitaka kuwasiliana nasi unaweza kutuma maoni yako au ujumbe wako wa sauti kwenda namba yetu ya WhatsApp ukianza alama kujumuisha 254 707 888 555.
Hujambo Ingati?
Si jambo Jupiter Mayaka, mwezi unakwenda kwa kasi sana mwaka.
Unakwenda kwa kweli, na kuna tahadhari imekuwa ikitolewa na idara za hali ya hewa. Nasema kwamba El Nino inakuja.
Bila shaka. Wewe umejiandaa vipi?
Kwa hivyo watu wajiandae.
Wewe mwenyewe umejiandaa vipi?
Mimi nimepanda vyakula ambavyo ni vya muda mrefu.
Wewe ni mkulima kweli?
Mimi ni mkulima, kwa nini
Unawapotosha wasikilizaji, wewe si mkulima wewe.
Tuweze wapi ndugu Ingati?
Sasa tuanze kuhakiki habari kwa kuangalia picha nne zilizowekwa pamoja zikienezwa mitandaoni haswa kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mtandao wa Facebook tangu tarehe 7 Agosti, ikiambatana na madai yafuatayo na nukuu: makao makuu ya jeshi la FARDC yamesimamisha operesheni ya mashambulizi katika pande zote. Wanasubiri kinachokuja Bujumbura. Hashtag Burundi ndio kituo kilichochaguliwa na Wamarekani kwa ajili ya makabiliano ya moja kwa moja.
Sasa picha hii tumegundua kwamba ina vichwa tofauti. Mfano kwenye Facebook kuna kichwa kinasema Bujumbura, vikosi vya Marekani kutua DRC, Rwanda yaingiwa na hofu. Kwenye YouTube kichwa pia kilisoma kwamba dharura, Marekani yatuma ujumbe mzito kwa Rwanda huku ndege ya kijeshi ya Marekani ikitua Burundi.
Sasa baada ya kuhakiki picha ya kwanza ilitokana na mahojiano maalum ya seneta Olivier Cigolotti, mtaalamu wa migogoro ya kijeshi na jeshi la Ufaransa. Mahojiano hayo yalichapishwa Novemba mwaka 2025.
Picha ya pili, msikilizaji, inatoka kwenye makala iliyochapishwa mtandaoni mnamo Aprili mwaka 2024 ikizungumzia matembezi ya Carentan Liberty March yaliyopangwa kufanyika tarehe 8 Juni mwaka 2024, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 80 tangu kutoka majeshi huko Normandy, Ufaransa.
Jupiter, picha ya tatu inayodaiwa kuonesha ndege ya Marekani ikitua tuliipata kwenye Picroll.
Naam.
Hiki ni chanzo cha maudhui ambapo unaweza kupata picha, nyaraka na vitu vingine. Maelezo ya picha yalisema picha hiyo ilipigwa katika kituo cha jeshi la anga cha Aviano nchini Italia.
Hatimaye msikilizaji, picha ya 4 ilichapishwa mwaka 2024. Hakuna taarifa rasmi kutoka Burundi, DRC au Marekani inayotangaza kupelekwa kwa vikosi au vifaa nchini Burundi.
Vyanzo vyetu kule Bujumbura vimetuarifu kuwa kwa sasa hakuna vikosi wala vifaa vya Marekani vilivyopelekwa nchini humo kwa ajili ya kupelekwa baadaye nchini DRC.
Naam, hapo ulipo msikilizaji, hii ni idhaa ya RFI Kiswahili. Hapa tunapekua kwenye Facebook, Instagram, TikTok, X na YouTube tukihakiki habari zinazopotosha. Mimi ukiniita Jupiter Mayaka nitaitika.
Nami ni Hilary Ngati, muda wetu unasonga sana. Jupiter, tunakwenda kule Ufilipino ambazo napenda filamu zao sana za Wafilipino.
Naam. Kwa kweli hazina mambo mengi.
Bila shaka. Sasa msikilizaji, machapisho yanadai makamu wa Rais Sara Duterte ameapishwa kuwa rais mpya wa Ufilipino.
Machapisho haya yalitumia vibaya picha za video kutoka kwenye hafla ya kuapishwa kwake kama makamu wa rais mwaka 2022.
Msikilizaji, kilichofanya tuchunguze video hii ya Julai tarehe 27 mwaka huu 2026 ni kuwa kwa sasa Duterte anakabiliwa na kesi ya kuondolewa madarakani, ambapo anakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za serikali, kumiliki utajiri usioelezeka, rushwa na kutoa vitisho dhidi ya Rais Ferdinand Marcos.
Na iwapo atapatikana na hatia, Ingati, Duterte atazuiwa kushiriki siasa, ni jambo ambalo linaweza kuvuruga kabisa mpango wake wa kuwania urais mwaka 2028. Sasa katika video hii ya TikTok, baadhi ya watu wametoa maoni wakionyesha kuamini kuwa video hii ni halisi.
Hata hivyo, tumegundua video hii ilihaririwa tukitumia reverse image search. Fremu muhimu za video, utafutaji ulitupeleka hadi kipande cha asili cha video.
Hiyo kilikuwa na hafla ya kuapishwa kwa Duterte kama makamu wa rais mwaka 2022 ambacho kiko kwenye chaneli yake rasmi ya YouTube.
Klipu inayosambaa imeondoa neno makamu na kukata sehemu ya maandishi yanayoonyesha kuwa tukio hilo ni la kuapishwa kwake kama makamu wa rais mwaka 2022, na katiba ya Ufilipino inaeleza kuwa makamu wa rais anaweza tu kuwa kiongozi mkuu wa nchi iwapo tu rais atafariki dunia, atajiuzulu, kupata ulemavu wa kudumu au kuondolewa madarakani.
Rekodi rasmi zinaonyesha kuwa Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bado ndiye rais wa Ufilipino. Kipande cha video kilichosambaa kimekatwa kutoka kwenye video halisi ya hafla ya kuapishwa kwa Duterte kama makamu wa rais mwaka 2022.
Ukweli au uongo.
Ukweli au uongo.
Kila Ijumaa saa 12 na dakika 20 jioni, saa za Afrika Mashariki.
Usipotoshwe.
Naam, katika kitengo cha katuni anayetuchorea hii leo si mwingine bali ni Raf kutoka kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raf, karibu sana, na jioni hii unachora nini?
Jambo wasikilizaji wetu wa RFI, jambo ndugu zangu ambao mnapatikana kwenye studio. Wiki hii tuliamua kuongelea kuhusu habari ambayo inakuwa ikileta tena polemiki katika nchi ya Kongo, na hiyo habari inatokana na picha ambazo zimekuwa publie kwenye mtandao, zinaonesha maaskari wa Etats-Unis d'Amerique ambao wakiwa na ndege zao, na watu ambao wamepublia hizo picha wanasema ya kwamba hao ni waaskari ambao wanapatikana Burundi kwa sasa hizi. Halafu hii habari imechunguzwa, hizo picha zimechunguzwa, zinaonekana kuwa ni za uongo kwa sababu hizi picha zimekamatwa mahali tofauti na hazina hata uhusiano moja na nchi moja ya Afrika. Halafu kuna watu wametumia hii habari ili kudanganya wengine.
Asante sana Raf, wasalimie watu walio karibu nawe. Msikilizaji, kutazama katuni hii yake Raf, tembelea wavuti wetu wa www.rfi.fr/sw.
Muda wetu unasonga sana Jupiter Mayaka, lakini upande wa pili fundi wetu ananiambia kwamba washirika wetu La Benevolencija wako tayari na tumbuizo lao.
Ehe, mimi nakubana we mwizi. Ngoja nikuonesha hautaniponyoka.
Panda.
Ngoja sasa ni mwizi we.
Tu niache yeye lakini.
Ndio natakubana.
Njo kusema
Bwana ataninyanga shingo lakini.
Ah, nina kufikia Mupenda. Nina ukamata.
Acha nimuoneshe.
Unaingia tu mubaya pale pale unarukia mchomavi. Mwachilie mbio. Uko hivi.
Eh bwana, huyu mimi napasha mulipisha na atanilipa.
Ah.
Mimi nakwambia ushangale. Kumbe mchoma ndio mwizi kabisa, maningilia mwangu akaniiba.
Njo kusema.
Sita mwache.
Mimi huyu kabisa.
Funga kinywa wako we mwizi.
Mupenda. Pale unaanza fikia mbali. Unafahamu mzuri kama mchoma ibake papa. Achilia eh.
Eh bwana, ndio vile alikuwa anatudanganya tangia zamani. Lakini mimi nilikuwa mimi namwaminia sana. Mekisha kuona tu video yenye Jolie peke kabisa anaonyesha kama mchoma ni mwizi.
Video. Jolie.
Nini?
Siwezi mwacha.
Njo kusema eh.
Mimi barapia kama hii habari kabisa sizifahamu hata kidogo. Iko tu sasa mnadanganyika kabisa.
Toka pale musema bongo. Chunga batu wote baone hii video yenye Jolie peke anahakikisha mako vrai chipu.
Yoga ni kabisa.
Kuhakikisha.
Mupenda, unaweza niambia mimi nahakikisha nini? Aye, pardon. Lakini unambania nini vile mfano?
Niache niko na kuelezea.
Mwachilie kwanza.
Lakini bandugu, mbona mimi nachanganyikiwa? Jolie, vitu gani huko umeona we? Mbona seme Mupenda alipata video yenyewe wewe peke unahakikisha kama mchomeko mwizi?
Ndio.
Yule huyu.
Sasa mimi nachanganyikiwa.
Ndio.
Video gani ile kwanza?
Jolie, acha kujifanyisha masambla. Mimi siko nafanya mamiza. Hey.
Bandu pikwa Ah, hii video.
Hey.
Nanyi lakini nanyie.
Ah.
Mchunguze kwanza mzuri video wa ndugu yangu.
Suneona sasa.
Hii video wanatola tu ka parti ka kidogo. Ndio ile siku ya karamu ya sherehe ya anniversaire yangu hii.
Ne.
Na kwanza, mbona nyi wawili mko hapa nyuma mwa video?
C'est vrai?
Kweli ndio wakati ya
Mie huyu pale.
Unajua?
anniversary.
Mie huyu.
Ya merde.
Ah. Bon.
Ah, bwana
En tout cas,
Itaka kuniuya bure
munisamee.
Muchoma.
kabisa.
Nilikuwa mubisirani ya nguvu.
Musama kabisa.
Sikukumbuka hata kujipatia muda kuchunguza hii habari. Eh bwana, rafiki yetu tuhurumie sana. Nilikuwa monte sana mchoma.
Itaka kuniuya bure kabisa.
Tuwashukuru sana akina Mchoma na Jolie kwa tumbuizo la leo na muwe na jioni njema.
Na msikilizaji, ili tuhakiki kwa pamoja, tuwasiliane kule katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook RFI Kiswahili.
Bila shaka unaweza kuwasiliana nasi kwa kutuma ujumbe wako wa sauti kwenda namba yetu ya WhatsApp ukianza alama kujumuisha 254 707 888 555, nasi tutasoma ujumbe wako na kukuhudumia ipasavyo.
Msikilizaji, ni kuache utafakari hili pia Hilary wewe, ikiwa mafanikio katika maisha ni matokeo ya maamuzi yako, usiruhusu kufanya maamuzi mabaya. Ukiniita Jupiter Mayaka nitaitika.
Lakini Jupiter Mayaka siku zote hufanya maamuzi mabaya.
Uongo huo.
Mimi ni Hilary Ngati, kwa heri.